Fiza. Ikaze bwana. Pole.
Namtaka Samu, Samu ameondoka, mimi hajaniaga.
Samu anarudi, anarudi, anarudi jioni. Sawa,
Dange niaga, hajaniaga.
Sasa Fiza, tuzungumze basi kidogo.
labda umelala. Haya, haya, nyamaza, nyamaza, nyamaza,
Pole. Pole jamani. Pole. Pole.
pole.
Usilie Fiza.
Mimi ndo nimekuta.
Da. Pole sana. Unaweza kusema chochote tukakusikia?
Mimi namtaka Samu, seme nini?
Sam atarudi.
Jikaze kidogo na hawa anaweza kukusaidia kweli.
Atarudi sasa. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie usilie, tujaribu kuzungumza sasa, tuangalie namna ya kumrudisha, sawa?
Sawa, jinsi ya kufanya.
Mimi sina namba yake, naweza nikampigia akapokea tukaongea naye, sawa?
Nyamaza, nyamaza,
Hapo kapatikani kwenye simu, hapatikani, mimi nampata rafiki kwenye simu hapatikani toka asubuhi.
nyamaza. Labda ane namba nyingine anayo, nyamaza.
Mimi sijui ana najua.
Aya, ongea uendelee.
Ukinyamaza, umesikia?
Ajue jinsi ya kusaidia.
Ukinyamaza, nisikie basi Fiza, ukinyamaza mimi naweza nikapata kwenye namba yake nyingine. Tunaongea vizuri, mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Twende.
Umesikia vizuri? Fiza? Sasa ukilia sana hapo kichwa kitakusumbua na nini, mambo yanakuwa sio vizuri. Pole sana. Tuzungumze kidogo, halafu baadaye na sisi pia tupate nafasi ya kuweza kumpigia Sam. Na kwa hili kama utazungumza vizuri, mimi nampigia kwa sababu kuna namba mimi kanipa. Kwa hiyo nitampigia baadaye, tutazungumza vizuri, tutamsikia Sam, kila kitu kitakuwa sawa.
Umeona? Tabasamu kidogo sasa.
Sawa?
Kweli.
Sawa? Mimi sikudanganyi bwana. Pole. Pole.
Kama kitu.
Sawa, mimi nitampigia Sam, tutazungumza naye vizuri kabisa. Naelewa vizuri? Wewe tulia, kuwa na amani. Sam yupo. Sawa? Na ukiongea vizuri anaweza akarudi muda huu. Sawa? Si unaniamini? Si unaniamini lakini?
Ndio.
Basi naomba kuna maji ya kunywa, naweza kumpa kidogo. Tusaidie maji kidogo. Kaka, tusaidie maji kidogo. Shemeji au ni mpangaji?
Huyu mpangaji.
Pole sana bana. Kuwa na amani. Pole sana. Fiza, wewe si unatuamini sisi? Sisi ndo marafiki wa Sam. Nadhani mwenyewe unafahamu tunakuja kumtembelea. Kwa hiyo Sam sisi hawezi akatuficha kitu kwamba yuko wapi. Sawa? Anaweza akamficha dada lakini sisi asitufiche.
Hamna.
Hebu niambie kwanza sasa taratibu. Maji yanakuja sasa hivi. Niambie kwanza kitu kimoja. Hali ilikuwaje mpaka unafikia hatua hiyo ya kuwa unalia na nini?
Mimi nililala.
Usilie sasa.
Usilie sasa, huwezi kuongea vizuri.
Ukilia utashindwa kuzungumza. Sasa mimi nitashindwa kukuelewa.
Sawa.
Wewe unamtaka Sam humtaki?
Mtaki.
Basi tulia, usilie sasa. Zungumza vizuri tukuelewe. Twende sawa, mambo mengine yakae sawa. Kunywa maji basi kidogo.
Haya, kunywa kidogo. Shusha pumzi, vuta pumzi.
Haya.
Haya, kunywa kidogo maji.
Kunywa kidogo basi.
Kunywa kidogo, kunywa. Kunywa mdogo wangu. Kunywa tena.
Natosha bana.
Basi tuzungumze. Tulia taratibu. Usilie, sio na mawazo, kuwa na amani. Kama tutaongea vizuri, utamwona Sam. Utafurahia mwenye sasa hivi hapa hali itakuwa sawa kabisa. Sawa? Mbona dada na ambavyo anakupenda dada hapa na nini? Na sisi tunakuja hapa kuwatembeleeni na nini? Tunaonyesha upendo tu pamoja na nyie. Kwa hiyo lazima tuzungumze vizuri bana. Sawa? Aya, naomba sasa wakati kuzungumza usilie. Sio vizuri. Kilia mimi pia utanikwaza, nitashindwa hata kumpigia simu Sam. Si ndio dada?
Kabisa. Usilie, usilie.
Aya, hebu niambie sasa. Ilikuwaje?
Mimi hapa mimi nililala.
Usilie sasa.
Usilie, usilie, usilie.
Usilii.
Aya basi, ulilala?
Usilie.
Nililala. Mimi naamka Na nikajua labda ameenda wani, ameenda chooni, mimi sijamuona. Nimetoka chooni nikatoka nje nakuta mlango uko wazi.
Ilikuwa saa ngapi?
Kama saa 11, saa 11 hivi asubuhi. Mlango uko wazi, nikasema wewe atoka ameenda wapi? Ikabidi niende nimezunguka huko jikoni, labda huko jirani huko hayupo. Nikaenda chumba kile ambacho nilichokaa mimi kile, ndo sasa hivi nataka dada, nikaona pamefungwa na madada hajaamka. Nikarudi ndani nikamwangalia tena vizuri, anapolalaga hayupo.
Usilie.
Usilie basi sasa. Usilie. Eh?
Usilie, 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 usilie bana. Juma ananiumiza dada yako anavyokuona hivi.
Hayupo pale. Mimi amenikimbia Samu.
Anarudi, usilie. Ongea vizuri na wao sasa, wampigie simu, sawa?
Nasema amenikimbia mimi.
Sasa usilie.
Ongea na wao vizuri.
Uliniahidi hautulia.
Wampigie simu, usilie bana.
Unalia tena. Sasa itakuwaje jamani?
Mimi sipendi kuona hivyo bana.
Eh? Wewe mimi nimekuahidi kwamba ukiongea vizuri, pasipo kulia, sasa hivi unaongea naye.
Wanampigia simu sasa hivi anarudi, sawa? Sawa.
Eh.
Haya, sasa usilie mdogo wangu, sawa?
Sasa unalia nini Fizza?
Ah, utanifanya na mimi nilie eti mdogo wangu jamani. Sawa? Ah, usilie.
Usilie.
Akanisaidie kama kweli nisaidie.
Mimi nakusaidia, nakuahidi nakusaidia.
Sasa ongea vizuri na usilie.
Sasa usilie.
Sawa?
Eh?
Usilie.
Watu huko nje wanaweza kujua kwamba labda kuna msiba, inakuwa sio vizuri.
Kuna msiba. Usilie bana.
Kama nilivyokuambia nimeamka Samu hayupo. Mimi nikae tu ndani msubiri, lakini hakurudi. Nimejua tu Samu atakuwa amenikimbia mimi. Samu anikimbia mimi, nimemkosea nini mimi? Mimi makosa gani mimi? Kosa langu kumpenda Samu mpaka ananikimbia. Mimi sijui kosa langu nini jamani.
Basi. Basi usilie mdogo wangu.
Samu anarudi na mambo yatakuwa sawa, utafurahi na utaenjoy, sawa? Sawa.
Sijui mimi Samu nimemkosea nini jamani.
Usilie sasa jamani, usilie.
Fizza, usilie basi, eh?
Usilie bana.
Ukilia inakuwa haipendezi, eh?
Jikaze, jikaze, jikaze mdogo wangu, jikaze. Mimi niko hapa, mimi na niko bega na wewe, bega kwa bega, sawa?
Nimechoka dada, Samu nimemkosea nini mimi?
Niko bega nani, niko pamoja na wewe bega kwa bega, ndio maana niko hapa na wewe.
Samu nilikuwa nampenda kwa dhati mimi nampenda Samu.
Atarudi Sam, afu kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mdogo wangu. Usilie, sawa?
Sawa.
Mimi niko na wewe bega kwa bega, hakuna kinachoharibika.
Alafu ndo haujapata chakula, hujala.
Sisikie chakula mimi, chakula sisikii, kula maji yenyewe nashindwa kunywa kakangu. Nisaidie mimi nimpate Samu.
Da,
Nisaidie nimpate Samu jamani. Fanya nini? Nimekosea wapi mimi? Mungu nimemkosea nini mimi?
Usilie sasa jamani.
Tena nashindwa kuvumilia, najikuta tunalia hapa kuna kitu hapa.
Kama atarudi na hujakosa chochote kwa Mungu, sawa?
atarudi. Atarudi. Usilie basi.
Ah.
Mama.
Basi nilikuwa nao toka asubuhi mpaka sasa.
Fizza, usilie basi.
Ila mimi nalia, Samu ananiliza mimi, Samu mimi nalia mimi. Mimi nimemkosea wapi? Mimi sijakosa chochote. Mimi nilikuwa nampenda kwa dhati kabisa, nampenda kwa dhati. Kosa langu mimi kumpenda au kupenda dhambi jamani. Sika mimi.
Usilie bana.
Pole sana Fizza.
Hata nguvu zinakuisha unajua. Samu anarudi, yaani ukiongea na hawa vizuri sasa hivi anampigia simu. Sasa hivi.
Sasa mpigie hapa mimi nione, nisema simu hapatikani.
Lakini mama unalia, unalia.
Sasa unalia, yani shida ni kwamba Fizza unalia sasa.
Wana namba yake nyingine.
Mimi nimekwambia usipolia mimi nampigia Samu hapa uzungumze naye.
Wana namba zao zingine. Sasa hivi. Sasa ukinyamaza sasa hivi. Sasa hivi anampigia simu.
Sasa hapo tena unalia, mimi nashindwa kwa sababu unashindwa kunitimizia kile ambacho umeniahidi.
Sawa?
Usilie, shusha pressure, tuzungumze vizuri, mambo yakae sawa.
Ukinyamaza. Ukinyamaza anampigia sasa hivi simu. Sasa nyamaza. Futa machozi vizuri. Usilie sasa.
Mimi hapa nipo kwa ajili yako na Samu atapatikana, mtazungumza, utamuona, atarudi, kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa.
Dada Samu anakuwa mrembo eti.
Sam anarudi hapa. Muda sio mrefu anarudi.
Kilia
Sio hivyo bana Fiza. Na pia usiseme kwamba amekutoroka wewe, hapana. Pengine labda ameona kwamba hela ndani hakuna, labda akatafute pesa arudi ili mle vizuri.
kabisa.
Sawa? Dada anaweza akawa na hela hapa, lakini sasa hiyo ni mwanaume, aweza kaomba kila kitu kwa dada, akaona hapana, ngoja mimi nikatafute pesa nitarudi.
Kabisa. Usiwaze vibaya muda wote.
Mimi namjua Sam, dada Sam mimi namjua vizuri. Sam atakuwa amenitoroka tu, Sam hanipendi.
Aweza akakutoroka. Mimi aliniambia aweza akakutoroka kabisa.
Amna, amna, amna.
Sasa wewe unasema kwamba amekutoroka, hapana, unakosea bwana Fiza.
Atakuwa ameenda kutafuta labda pesa, labda kuna kitu ameenda kufanyia surprise.
Sam hanipendi dada.
Amna, usiwaze, Samu anakupenda kama mdogo wake vizuri tu.
Tampigia simu sasa, lakini sasa inabidi utulie kwanza, unyamaze kwanza na tukubaliane vitu hapa, tuaidiane.
Nyamaza kwanza. Huyu ana namba yake nyingine.
Baada ya hapo tunampigia Sam, nazungumza naye, una enjoy, unafurahi kabisa. Sawa? Wewe umeona dada analia, dada sema tulia. Anaamini kwamba Samu yupo.
Samu yupo na anarudi.
Sina uhakika, mimi sina uhakika, mpigeni basi.
Samu anarudi.
Sasa uone mimi sina hata pressure na ni mdogo wangu tena.
Mimi kumpigia hapa naweza nikampigia. Umeona? Na namba yake mimi nayo namba nyingine kabisa. Lakini sasa wewe tatizo unalia bado, mimi nikwambia usilie.
Mbona nimeacha kulia? Sasa mimi nimelia, mimi si nimeacha kulia kakangu jamani.
Unaniahidi kwamba hauwezi kulia tena?
Silii tena mimi, silii tena. Mpigie simu hapa nitasikia.
Kitu gani ambacho sawa, na nitampigia. Kitu gani ambacho cha mwisho mlizungumza na Sam kama nakikumbuka?
Samuel yeye alikuwa tu anikataza nisikae karibu yake, anipendi mimi. Mimi nampenda Sam lakini Sam hanitaki mimi. Anikataza nisikae karibu yake. Sometimes akataka kunipiga lakini hajawahi kunipiga. Ananitishia mimi, ananipa maneno magumu lakini mimi nampenda tu hivyo hivyo. Hata si asifikie kwa kunikimbia, arudi, mimi namtaka.
Akirudi wewe utakaa mbali na yeye?
Mimi siwezi. Siwezi kukaa mbali naye kakangu, siwezi jamani. Mwambeni Samu arudi.
Sawa sawa. Sam anarudi na atatusikiliza, hakuna shida. Kwa hiyo mara mwisho ndo tukio lilikuwa ni hilo.
Mwisho tumekula safi, tumekaa ndani safi, lakini Samu mimi sijui hata kaondokaje ondokaje. Alikuwa tu ananiambia basi usinisogelee, kama kweli unanipenda usinisogelee. Mimi kweli nampenda na tukiwa ndani namwacha anakaa pale chini, anakaa analala pale, mimi namwangalia, lakini mimi nampenda, basi niwe naye tu karibu. Hataki pia jamani, mpaka anafikia kunikimbia mimi. Nimemkosea nini?
Pole. Pole sana.
Usilie, usilie mdogo wangu. So umeahidi hapa utalia?
Silii.
Ushavunja ahadi ya kwanza ya?
Silii mimi.
Sisi tutapambana, Sam atarudi, utamwona, mtazungumza, mtacheka, mtafurahi. Kila kitu kitakuwa sawa. Unahisi kwamba utakapomwona kwa mara ya kwanza utafanya nini?
Nitamwomba kama nimemkosea nisamehe, ila tu awe karibu yangu mimi. Kama nimemkosea kokote anisamehe, lakini niwe naye karibu, asinitelekeze kama hivi, asiniache mimi nateseka, naumia kakangu jamani, bila Samu.
Pole. Usilie sasa. Umeahidi utalia hapa mbele ya watangazaji.
Silii mimi.
Unaona unavolia, unavunja ahadi. Hatopigiwa sana. Hatopigiwa.
Ise, hali ni kama hivi ambavyo naiona mfuatiliaji wa King Po TV, machozi na vilio vya simanzi, huzuni kubwa kwa upande wa Fiza mara baada ya kuweza kutoweka kwa Sam. Hali ni mbaya. Na hii inahitaji uharaka wa usaidizi, tena haraka haswa, si swala la kuweza kusubiria tena, kama ambavyo naweza kuzungumza, kwa maana kwamba kama mganga mtaalamu ameweza kukataa pesa, basi tuangalie njia ya haraka ambayo mimi na imani itakwenda kutusaidia kwenye hili, tukamalizana na jambo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi nitajaribu kuzungumza na mtaalamu husika Ambaye naweza nikasema tunamwamini na atatusaidia ili mradi jambo hili liweze kukaa sawa kabisa. Mimi sina la ziada. Kama una la ziada, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tuachie maoni yako, tuambie umeguswa vipi na tukio hili na lipi la kuweza kuzungumzia katika upande wa kuweza kuongezea kwa lolote lile, itakuwa vizuri zaidi. Mimi naamini nitabaki hapa kuendelea kuangalia namna ya kufanya na maongezi mengine na dada hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana, jambo litakuwa sawa. Asante kwa kuwa nasi, mambo yatakuwa